Saidia kupanua mawanda ya Watanzania hasa ambao wanafikiri kwamba Kiswahili pengine hakifundishwi nje. Kwanza watapata nafasi ya kujua kwamba Kiswahili kinafundishwa nje, lakini vile vile wataweza kujua ni fursa zipi zipo katika nchi hizo na ni mahitaji yapi yapo katika nchi hizo. Mathalan, unaweza kukuta kwamba nchi fulani inafundisha Kiswahili lakini hawana maandiko, hawana machapisho mbalimbali ya kufundishia. Kwa hiyo kupitia kwenye kupata uzoefu na changamoto zao, tutabaini kwamba fursa tulionayo Watanzania ni ya kuandika vitabu mbalimbali kwa ajili ya kuvisambaza katika nchi hizo. Kwa hiyo tuna imani kwamba kupitia uzoefu huu wa nchi mbalimbali na nchi tulizoziteua kwa kuanzia, kwa sababu ziko nyingi, zitaonyesha uzoefu wa kufundisha Kiswahili katika shule za sekondari, vyuo vikuu na katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo Watanzania watapata nafasi ya kujua hivi nchi hizo zinafanya katika kufundisha Kiswahili, lakini je, wanao walimu au hawana walimu? Lakini ni mahitaji yapi ambayo yanaweza yakasaidia katika kuendeleza Kiswahili kwenye mataifa haya?
Asante.
Asante.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Naitwa Noel Kaganda, mimi ni balozi na mkurugenzi wa ushirikiano wa kimataifa katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa.
Sasa hivi pamoja na juhudi za viongozi wetu kufanya Kiswahili kwa bidhaa
Ni nafasi adhimu sana kushiriki katika ufunguzi wa maadhimisho haya ya lugha yetu adhimu, lugha aushi ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
na utangazaji lakini bado hatupeleki chachu za kuwakuza vijana wetu kwa lugha ya Kiswahili.
Na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Balozi Mbaruk Nassor Mbaruk, mbunge, Tanzania inashajiisha Kiswahili kupitia balozi zetu mbalimbali zilizopo duniani, kwa maelekezo ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr.
Nasema hivi kwa maana kwamba hii leo tumefika shule zote tunakuta wanafunzi wanazungumza lugha ambayo haieleweki, ingawaje baadhi yao Kiswahili ni lugha ya shuleni nyumbani wanazaliwa na kwao Kikule pengine au Wasukuma sasa shuleni kuanza
Samia Suluhu Hassan. Tuna vituo mbalimbali katika balozi zetu ambapo tunafundisha lugha hii ya Kiswahili.
Hata hivyo, hiyo sio sababu kwamba mwalimu asiwe.
Sasa kwa maadhimisho haya ya Kiswahili na hususan kwa hatua ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitisha Kiswahili kama lugha itakayoadhimishwa kila mwaka kimataifa, tunayo nafasi nzuri sana ya kuendelea kutumia vituo vyetu katika balozi zetu kuweza kukifundisha Kiswahili, kukikuza na kukisambaza katika nchi mbalimbali.
Chanzo kikubwa kiko kwa walimu wenyewe, hawajaandaliwa vizuri. Na sasa hivi kwamba mitaala iliyopo vizuri ili Kiswahili kufundishe kama tulivyokuwa tunafundisha zamani. Walimu wenyewe vile nao wawe wana walimu waliobobea kwenye fani ya Kiswahili, sio mradi tu yeye mwalimu anapewa chaki anakwenda darasani anazungumzia wakati haiwezekani.
Kwa sasa kuna wazungumzaji takriban milioni 500, lakini lengo letu kwenda mbele ni kupata wazungumzaji zaidi wa lugha yetu ya Kiswahili na watumiaji wa lugha hii.
Lilian Mashtamnetsi kutoka Taasisi ya Taaluma ya Kiswahili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na natokea nchi ya Zimbabwe.
Kuja kuwaeleza nani wakubwa ili watambue kwamba ushairi unafafanua kazi yake na kivipi.
Leo nimekuja kutoa uzoefu wa nchi ya Zimbabwe katika ufundishaji na ujifunzaji wa lugha ya Kiswahili kama lugha ya kigeni.
Unajua kuuza kichwa, nini, matokeo yake hamna kitu hata sabuni kusema hii sabuni tunaambulia makopo basi.
Nchini Zimbabwe lugha ya Kiswahili haijaenea sana kwa sababu lugha ya Kiswahili ilitambulishwa mwaka 2013 katika chuo maarufu ambacho kijulikanacho kama Chuo Kikuu cha Zimbabwe.
Kwa hiyo maokoto mfukoni hapo sherehe hazieleweki.
Na katika kuangalia ufundishaji wa lugha ya Kiswahili nchini Zimbabwe, lugha ya Kiswahili ilikuwa inafundishwa kama somo chini ya idara inaitwa Idara ya Lugha za Kiafrika na Fasihi. Lakini kutokana na mabadiliko ya sera ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, siku hizi lugha ya Kiswahili inafundishwa kama kozi za muda mfupi, na kozi hizo zinafundishwa ndani ya semesta moja katika ngazi tatu. Kuna ngazi ya awali, ngazi ya kati na ngazi ya chini, ya juu samani. Sasa tukiangalia kusambaziwa kwa lugha ya Kiswahili nchini Zimbabwe, lugha ya Kiswahili haijasambaa sana kwa sababu tukiangalia idadi ya walimu, tuna walimu watano ambao walikuja kusoma lugha ya Kiswahili 2016 na 2017 hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kama sikosei, mimi ni mtu wa sita kusoma masters ya lugha ya Kiswahili hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeona sana kumekuwa na ukosefu wa walimu ambao ni wabobevu ambao wanaweza kufundisha na kueneza lugha ya Kiswahili nchini Zimbabwe. Lugha ya Kiswahili hufundishwa kwa njia mbalimbali, hufundishwa kwa njia ya ana kwa ana na njia ya Zoom. Na walimu wanatumia mbinu mbalimbali ambayo ni mbinu ya tafsiri, mbinu ya uigizaji, mbinu ya mijadala katika makundi katika kufundisha lugha ya Kiswahili nchini Zimbabwe.
Unatarajiwa sasa ukirudi uwe ukawe mwalimu na mwalimu wa walimu. Nini mipango yako?
Mimi mipango yangu kwanza ilikuwa kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikiwa nimemaliza shahada ya umahiri na uzamivu katika Kiswahili. Na pia nilikuwa ninatarajia kuanzisha chama cha Kiswahili nchini Zimbabwe na jina nimeshapata, kitakuwa kinaitwa Chakizi, Chama cha Kiswahili Zimbabwe. Kwa hiyo ninatarajia nikimaliza hapa nitakuwa mojawapo ya hao walimu ili tuweze kuendeleza na kusambaza lugha ya Kiswahili.